أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا إذا لقيتم فئة فاثبتوا. يا أيها الذين آمنوا إذا لقيتم فئة فاثبتوا واذكروا الله كثيرا لعلكم تفلحون. وأطيعوا الله ورسوله ولا تنازعوا فتفشلوا وتذهب ريحكم واصبروا إن الله مع الصابرين. ولا تكونوا كالذين خرجوا من ديارهم بطرا ورئاء الناس ويصدون عن سبيل الله والله بما يعملون محيط. وإذ زين لهم الشيطان أعمالهم وقال لا غالب لكم اليوم من الناس وإني جار لكم. فلما تراءت الفئتان نكص على عقبيه وقال إني بريء منكم إني أرى ما لا ترون إني أرى ما لا ترون إني أخاف الله والله شديد العقاب. إذ يقول المنافقون والذين في قلوبهم مرض غر هؤلاء دينهم ومن يتوكل على الله فإن الله عزيز حكيم. ولو ترى إذ يتوفى الذين كفروا الملائكة يضربون وجوههم وأدبارهم وذوقوا عذاب الحريق. ذلك بما قدمت أيديكم وأن الله ليس بظلام للعبيد. صدق الله العظيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن سيدنا وحبيبنا وقدوتنا محمدا عبده ورسوله. أما بعد، baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani mtukufu wa daraja mtume wetu Bwana Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, tunamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kama vile alivyotukusanya hapa kwa pamoja katika bustani miongoni mwa bustani za peponi na sehemu ya biashara miongoni mwa biashara za peponi. Tunamwomba ya Rabbi kwa ukarimu wake na utukufu wake akatukusanye pamoja na kipenzi chake mtume wake Bwana Muhammadin sallallahu alaihi wasallam katika pepo ya juu Al-Firdaus al-A'la, Allahumma amin. Tunamwomba Rabbi awasamehe wazee wetu waliotangulia mbele za haki, ajalie makaburi yao kwa yalipo yawe ni raudha min riyadhil janna, wala sio mashimo katika mashimo ya moto. Na wale wagonjwa ya Rabbi miongoni mwetu hospitalini na majumbani, ya Rabbi awapeponya, aondolee magonjwa yao na ajalie ni sababu ya kusamehewa madhambi yao na kuinuliwa daraja zao. Na sisi tunakuomba Rabbi utakabalie somo zetu, tujalie miongoni mwa walioachiliwa mbali na moto na watakaofunga Ramadhani wakasamehewa madhambi yao. Ya Rabbi, tukuomba utuongoze wake zetu na watoto wetu, ututhibitishe katika kutenda mazuri na kujiepusha na mabaya. Allahumma amin, Allahumma amin. Ikhwatal iman, tukiwa tuko katika maelezo ya Suratul Anfal, najua jana tuliweka ahadi kwamba leo tutazungumza masala ya zaka za dhahabu na masala mengine, lakini nimeonelea kwamba siku zimekwenda sana. Kwa hakika leo tuko Ramadhani ya 25, kwa maana hiyo siku zimekuwa chache sana, yani mambo yamekuwa mengi. Tuna kiporo hapa cha sunna zile swala za tahiyatul masjid, tuna kiporo hicho cha maswali yaliyoulizwa. Kwa inshallah nimeonelea tusiichukue siku yetu nzima hii tukaizungumzia mambo yale. Ile siku ambayo huwa tunajiwekea tunasoma zakatul fitri, ambayo mara nyingi inakuwa ni mwezi 29 takriban, basi ndio siku ambayo kwamba tutachanganya yote na kwa ujumla na maswali yote ambayo watu watakuwa nayo siku hiyo ndio tutakuwa tunayajibu kwa pamoja inshallah biidhnillah. Kwa sababu tukisema leo tuingie kwenye mambo hayo, tunaweza tukakatisha uradi wetu huu tuliojiwekea wa Suratul Anfal, ambao kwa hakika tumefika pazuri. Kwa hiyo tukipakimbia tutakuwa hatujatenda haki inayotakiwa. Kwa hiyo inshallah biidhnillah tutaweka hiyo siku, nafikiri itakuwa ni siku ya Alhamis, kama tutakubaliana na wazee hapa waliokuwepo, kama mara hii, kwa vile huenda mwezi kuna asilimia kubwa kama wenyewe wanavyosema tukakamilisha, upo uwezekano huo mkubwa kutokamana na ilmu ya falaki ilivyofikia sasa hivi inaonesha hivyo. Kwa huenda dua mara hii tukaiweka ile siku ya mwisho, saa ile ya Ijumaa, tukapata baraka ya Ijumaa, alafu Alhamisi ikawa ni siku ya zakatul fitri. Ikiwa itapita hivyo, tutazidi kushauriana. Kwa maana hiyo itakuwa siku tulizokuwa nazo ni siku tatu tu, yani leo Jumapili, Jumatatu na Jumanne na Jumatano, siku nne hizi inshallah. Alhamisi ni ya zakatul fitri, alafu tutaangalia kama tutakubaliana, Ijumaa tutakuwa ni siku ya kufunga darsa na kuomba dua kama tulivyojizoelesha miradi zetu za kila mwaka. Tunarudi kwenye Suratul Anfal. Jana tulikuwa na aya nambari 41 mpaka aya nambari 44 ndio tulipokomea jana. Lakini kabla hatujakwenda kwenye aya nambari 45 ambayo tumeisoma leo na zilizokuwa mbele yake, tutapita hizi tulizozichukua jana mbio mbio, ili ikiwa kuna vumbi lolote mtu analisafisha analiondoa. Aya nambari 41, Allah anasema, kuweni na yakini kwamba chochote mlichokipata katika ngawira basi mkigawe katika mafungu matano. Fungu moja liende katika hawa waliotajwa hapa, na kilichobakia mafungu manne, arbaati akhmas, mafungu manne yale yaliyobakia yaende kwa wale wanaopigana. Kwa lugha nyepesi tulikubaliana jana hapa kwamba 20% iende kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na hawa waliotajwa hapa ndio wanachukua 20%. 80% iliyobakia inakwenda kwa wale almujahidin waliopigana vita. Likaulizwa swali na Al-Akh Yusuf jana akasema, lakini hapa hakuna ubainifu kwamba kilichobakia wapewe wao. Tukamwambia kwamba hata kwenye aya ya mirathi Allah aliposema kwamba mtu ikiwa ana mzazi, kafa mtu na anaye baba yake na anaye mama yake na ana watoto fi nafsi alwaqti, basi baba na mama watachukua sudusi ya mali. Lakini ikiwa yule marehemu amekufa hana mtoto, ikatajwa fungu la mama tu ambalo watachukua thuluthi ya mali bila ya kutajwa fungu la baba, kwa maana kwamba kilichobakia ni cha nani? Cha baba. Kwa hiyo hata hapa hivyo hivyo imetajwa kwamba igawe katika fa anna lillahi khumsahu, kwamba khumsi moja achukue mtume na hawa waliotajwa, lakini haikutajwa yale mafungu yaliyobakia wachukue kina nani.
Ikamaanisha kwamba wale walioshiriki kwenye vita ndio watafanya nini, watakaochukua fungu lililobakia. Lakini Waislamu watatekeleza sheria hii wakiwa wana imani ya kumwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na wanamwamini mtume wake na kile kilichoshushwa na mtume, na wanaamini yale walioshushwa siku walipokutana makundi mawili, ambapo ni siku ya vita vya Badr. Wallahu ala kulli shay'in qadir, Mwenyezi Mungu juu ya kila jambo ni mweza. Hiyo ndio aya ya 41. Aya ya 42 ni aya ambayo kwamba inaelezea ardhi al-ma'raka, sehemu ile iliyopiganwa vita. Waislamu kambi yao waliiweka wapi na makafiri kambi yao waliiweka wapi, na msafara wa Abu Sufyani ulikimbilia njia gani? Waislamu wao kambi yao ilikuwa karibu na bonde lililokuwa na wapi? Madinatul Munawwara. Wale makafiri kambi yao waliiweka kwenye bonde ambalo kwamba liko mbali na Madina. Kwenye kambi ya Waislamu hakukuwa na maji. Kwenye kambi ya Waislamu mchanga wake ulikuwa ni wenye tabu kiasi ukiingiza miguu yako inakuwa inakita, inazama. Kule kwa makafiri ni kinyume kabisa, ardhi yao nzuri hivi, kuna maji, kuna kila kitu. Tukaeleza kwa nini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameileta picha hii kuielezea. Tukanukuu maneno ya mwanachuoni Abu Hayyan aliyosema kwamba kukumbusha Waislamu jambo kama hili ili ni katika mambo ya kukumbushwa neema za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na Allah anaendelea anasema, lau nyie mngelipeana ahadi ya kukutana kwenye viwanja vya vita, msingekutana, kwa sababu kila mtu angeingia na uoga. Lakini Mwenyezi Mungu mwenyewe ametaka ili jambo litokee, watu wakakutana, ili lipite lile alilolikusudia Allah. Aangamie aliyoangamia ataangamia kwa ubainifu uliokuwa wazi, na atakayeokoka akawa na imani vile vile imani yake inakuwa ni imani ile kuwa wazi. Wa inna Allaha la samiun alim, Mwenyezi Mungu yote anayasikia na ni mjuzi wa kila jambo. Baada ya aya hiyo, hapa aya ya 43 Allah anasema, kumbuka wewe Muhammad pale Allah alipokuonesha kwenye usingizi hawa makafiri kwamba ni watu wachache. Idh yurikahumullahu fi manamika qalilan, Mtume amelala usingizini kawaota kwamba ni wachache, idadi yao ni ndogo sana. Tukasema hapa, tukatoa swali, lau tukubaliana sisi kama ndoto ya mitume inakuwa ni haki, haina uongo ndani yake, mtume anachokiota ni ukweli. Sasa mbona kaota kwenye ndoto kwamba hawa ni wachache, lakini tukija kwenye ardhi ya maaraka wenyewe ya vita, wale hawakuwa wachache, walikuwa ni wengi, walikuwa 1000. Jibu lake ni nini? Hapana, alichokiona Mtume sallallahu alaihi wasallam kwenye ndoto wale ni wachache, ndiyo kile kile kilichoonekana kwenye uwanja wa vita. Masahaba kina Abdullah bin Mas'ud ilikuwa wakiulizana, aturahum, wale unawaona wako watu 40 au wako watu 100 wale? Sasa watu 40 ni wengi hao, wachache. Ina maana kwenye ndoto walionekana wachache, hata kwenye ardhi ya vita pia dhahiri walionekana nini? Ni wachache. Wewe usije ukasema mtume alioneshwa tu, lakini ile ndoto haikuwa ni sahihi. Hata ukienda kwenye ardhi ya maaraka wenyewe ya vita walikuwa wachache. Sasa Allah anabainisha kwa nini kawafanya vile. Amwambia mtume wake, ningelikuonesha ni wengi na ningewafanya kwamba wale wa masahaba zako waone ni wengi, nyie mngeingia na uoga, la fashiltum wala tanazatum fil amr, mngeanza kugombana, sisi tuko 300 tupigana na watu 1000, ili jambo lawezekana vipi? Mngekuwa na mizozo mizozo. Walakin Allah sallam, lakini Mwenyezi Mungu amesalimisha, hakukutokea na ugomvi, hakukutokea na chochote. Innahu alimun bidhati sudur, Mwenyezi Mungu anayajua yaliyokuwa kwenye nyoyo. Wa idh yurikumuhum, na vile vile hapa ya mwanzo idh yurikahumullah ni mtume ndo anaambiwa sasa. Hii ya hapa wa idh yurikumuhum, nyote sasa Waislamu mkawaoneshwa wale makafiri, idhiltaqaitum, mlipokutana nayo mkawaoneshwa kwamba fi ayunikum qalila, kwenye macho yenu mkawaona ni wachache, mkawaona wachache. Ndio wale waulizana, wale wako wangapi kwani wale?
Wako 50 au 100, wameoneshwa ni wachache. Kisha Allah asema wayuqallilukum fi ayunihim, na nyie anawachechesha kwenye macho yao, anawafanya nyie nanyi ni wadogo kwenye macho yao. Wale wanawaona Waislamu ni wachache, wale kuwaona Waislamu ni wachache, ili wasiwe na nguvu ya kujiandaa na vita. Sasa hivi tumaliza kazi yetu. Na Waislamu kuwaona wale ni wachache ni kupata ujasiri ya kuweza kupigana vita, wawe na jura kubwa sana. Kisha Allah anasema liyaqdi Allahu amran kana maf'ula, Allah apitishe lile alilolipanga. Wa ila Allahi turja'ul umur, mambo yote mafikizio yetu sisi ni kurejea kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Hizo ndio aya za jana. Sijui sasa zimeeleweka, tusogee mbele au zina tatizo lote? Mzee Fauzi, ziko sawa? Aya nambari 45, Allah anasema ya ayyuhalladhina amanu, enyi ambao kwamba mmeamini, idha laqitum fi'a, mtapopindi mtapokutana na kikundi, fathbutu, thibitini, kikundi cha ukafiri mtapokutana nacho. Idha laqitum jama'atan min alkafara, mtapokutana na kikundi cha makafiri, fathbutu, thibitini, liqitalihim, kwa kupigana nao, wala tanhazimu, wala msishindwe mkaanza kuogopa. Kisha Allah anasema, anataja dawa ya ushindi, na hii dawa ni ya ushindi katika kila jambo, sio vita tu. Unapokutana na jambo lolote katika haya maisha unaoishi, Allah anakupa dawa. Anasema wadhkuru llaha kathiran la'allakum tuflihun. Wataka ufanikiwe shekhe, unapokutana na tatizo lolote, udhkuru llaha kathiran, mtaje Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sio tu kumtaja Allah mwenyewe amesema kathiran, bila ya kuweka idadi. Ina maana umeweza mara 10,000, mara 1,000 ni kathiran. La'allakum tuflihun, mkifanya hivyo kwa yakini kufaulu kupo kwenu. Kilichomuokoa Nabii Yunus kutoka kwenye tumbo la yule chewa ni kitu gani? Wadhannuni idh dhahaba mughadhiban, kawakimbia watu wake, kawaona hawamsikilizi, akakimbia kule, kafata jahazi, kafika kule kwenye boti, watu limejaa, tupige kura hapa. Kila kura ikipigwa yaanguka kwake yeye ndo atoswe. Ni mtume wa Allah, lakini Mwenyezi Mungu anataka amtie kwenye mtihani. Haya, atoswa sasa, apewa samaki amri ambayo bwana huyo anayekuja si chakula chako, muhifadhi tu, sisi tuna shida tukatumuonje na vitu, baadhi ya vitu. Allah anasimulia wadhannuni idh dhahaba mughadiban fadhanna an lan naqdira alayhi. Sasa wakati mumule kwenye tumbo, fanada fi dhulumati, anaita sasa kwenye kiza kile, la ilaha illa anta subhanak, dhikri hiyo, inni kuntu minadh-dhalimin, mimi ya Rabbi nimepotea. Anajinasibishia dhulma. Ina maana katika miongoni mwa mambo ambayo kwamba watakiwa wakati wa muomba Allah mara nyingi sana, jinasibishie kuidhulumu nafsi yako. Rabbana dhalamna anfusana wa in lam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Qala rabbana, kila ukienda kwenye aya ukiona mitume wanazungumza mambo ya kurudia kwa Allah, kuomba msamaha, watasingizia nafsi zao kwamba wamefanya kitu. Sasa naye Nabii Yunus hivyo hivyo, la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh-dhalimin. Aliposema tu maneno hayo, kilichotokea nini? Fastajabna lahu, tukamuitikia. Wanajainahu min algham, fastajabna lahu wanajainahu min algham, tukamtoa kwenye yale matatizo aliyokuwa ameingia nayo. Sasa paka hapa wewe uwezo ukasema ni lake yeye lile la kuondolewa yale matatizo, yule ni mtume wa Allah, ndio maana akasaidiwa vile. Angalia aya inavyomalizia, Allah anasema wakadhalika nunjil mu'minin, hivyo hivyo tunawaokoa waumini.
Maana sio masala kwamba ni mitume ndio waliofanyiwa vile. Hata wewe mtu wa kawaida ukijilazimisha na zile dhikri ukawa wamkumbuka Allah, ile fadhkuruni adhkurukum. Wewe ukiona ibada yoyote Allah anataja kwamba ukifanya hivi na mimi nitakufanyia hivi. In tansurullaha yansurkum, idha qila lakum tafassahu fil majalis fafsahu yafsahillahu lakum. Yani wewe ukienda kwenye majlis, umefika sehemu ukafika watu wamekuwa wamejazana, hukumuinua mtu pale ukamwambia inuka bwana nikae mimi, haifai. Fafsahu yafsahillahu lakum, mkitanua mwenzenu aingie na yeye, Mwenyezi Mungu na yeye atawaonyesheeni mambo yenu, atawasaidieni. Angalia aljazau, kile unachokifanya Allah ndio anachokukabilisha nacho kile kile. In yansurukumullah, mkimnusuru Allah, yansurukum, atawanusuruni. Fadhkuruni adhkurukum, yani kile unachokifanya ndio anachokufanyia wewe. Sasa hapa anasema mkikutana na maadui, shekhe, ilitakiwa labda watu waambiwe kwamba waandae hivi, waandae hivi. Angalia maelekezo ya Allah, anasema ya ayyuhalladhina amanu idha laqitum fi'atan fathbutu, thibitini. Lakini mnachotakiwa kufanya wadhkuru llaha kathiran la'allakum tuflihun, mtajeni Mwenyezi Mungu kwa wingi, sio tu kutajwa kwa wingi, ule utajwa uwe ni wa wingi, la'allakum tuflihun. Na wewe sehemu yote ukienda kwenye Qur'an, nenda kule mwisho wa suratul Jumua, Waislamu wameingia msikitini kuanzia saa 5, wako wasubiri khatibu apande, mpaka khatibu kaja akapanda msikitini kwenye mimbari yake akatoa hutuba akamaliza, watu wakatoka. Kwani kile kitendo tangu saa 5 si tuko msikitini, tulikuwa tufanya nini? Tulikuwa kwenye dhikri tu, ima mtu asoma Qur'ani, ima mtu avuta nyiradi zake, ima mtu afanya tasbihi, mtu nyiradi. Ilipokuja hutuba nao ni nyiradi, dhikri hivyo hivyo. Ilipokuja swala wenyewe pia nini? Dhikri. Lakini angalia Allah anaposema fa idha qudiyatis sala, swala itapoisha, fantashiru fil ardh, tawanyikeni katika ardhi, wabtaghu min fadlillah, katafuteni katika fadhila za Mwenyezi Mungu, wadhkuru llaha kathiran la'allakum tuflihun. Tulikuwa kwenye dhikri kule msikitini, lakini tuambiwa tukenda huko kwenye shughuli zetu pia tuendelee kumtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Shekhe, moyo wa binadamu una chakula chake, na chakula cha moyo wa binadamu ni dhikri. Kama vile ilivyokuwa kwa chakula cha mwili wako ni kutia mavitu, basi moyo wako nao ili upate uhai ni ile kwamba wewe wamdhukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa wingi. Na wanaochuoni wanasema ibada yoyote ikiwa haina vipengele vingi, haina masharti mingi, ukiona ibada haijaikiwa vipengele vingi, mawani sio mingi, vile vizuizi, ujue ibada hiyo yatakiwa ifanywe kwa nini? Kwa wingi. Dhikri haina masharti mengi. Wewe unachoambiwa ni kumtaja Mwenyezi Mungu hali yoyote uliokuwa nayo, uko kwenye godoro lako, uko kwenye kipando chako, uko sehemu yoyote ile, wewe watakiwa umfanye umtaje Allah. Allah anasema vipi? Inna fi khalqi samawati wal ard, hakika katika kuumba mbingu na ardhi, wa ikhtilafi al-laili wan nahar la ayatin li ulil albab. Haya mambo kwamba waona jua latoka huku lazama huku, mambo yenda hivi, wenye akili ndio wanakaa wakazingatia, kwani huu mwezi nini? Ili jua nini? Mbona lachimbuka hivi, lenda hivi? Amri hii ni ya nani? Ukubwa wa hili jua ni vipi? Ukafuatilia haya mambo shekhe, ukasoma na ukajua ili jua linakwenda spidi ngapi, huu mwezi unatembea spidi ngapi, na ule mwezi ule upana wake uko vipi. Ukayasoma ya mambo ukayafuatilia, na walilahi alhamdu, sasa hivi mambo yote hapo, ukiuliza tu wewe katika wale nani yule mjomba ukimuuliza yule mambo kama hayo anakufahamisha vizuri tu, akwambia bwana, huu mwezi ukubwa wake uko hivi, unakwenda hivi na unakimbia spidi ngapi.
Na uko hivi, uko hivi, uko hivi. Shekhe, ukiyasoma yale mambo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alivyoyaweka, imani yako inazidi kuwa kubwa katika uumbaji wa malakuti, yale mambo Allah aliyoweka. Sasa Allah anasema haya mambo ni kwa wenye akili wanazingatia. Wenye akili wenyewe ni wapi? Alladhina yadhkuruna Allaha qiyaman wa qu'udan, wanamtaja Allah wakiwa wamesimama na wamekaa kitako. Yadhkuruna Allaha qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim, na wakiwa wako kwenye matandiko yao wamelala. Shekhe, mtu yuko kitandani, kabla ya kulala pale, kwanza ametia udhu wake vizuri, amefanya zile adabu za usingizi, kwa sababu anaum, usingizi una adabu zake. Kwanza mtu kabla hujaelekea kwenye tandiko lako utie udhu. Ukishatia udhu, ukifika pale kwenye kitanda chako, muhasabatu nafsi, uihesabu nafsi yako, hii leo siku yangu mimi imepita vipi, imekwenda vipi, nimefanya mangapi, nimekopa mtu sijamthibitisha mimi katika daftari langu, au mimi nimemsema mtu vibaya. Unaithibiti ukiwa utaifanyia muhasabatu nafsi, nafsi yako kila usiku, shekhe, wewe utajihesabu katika kila dogo na kubwa, utakuwa na dhibiti kubwa. Kisha baada ya pale ukasoma mwisho wa Suratul Baqara, ukasoma zile muawidhatain, ukasoma Suratul Ikhlas, kisha ukapulizia kwenye mikono yako, ukajipangusa mwili wako. Kisha shekhe ukalala upande wako wa kulia, baada ya kusoma ile dua ya kulalia pale. Wewe unalala shekhe ukiwa una dhikri umelala nazo, na ahadi yako ya mwisho uliyokutana nayo kabla ya kulala ni dhikri ya Mwenyezi Mungu. Lakini sasa hivi sisi tumeingia udhaifu, huo ndio ukweli. Yani ukweli si mtu mambo hayo kuyafanyia kazi, ataka jihadi nafsi kweli kweli. Shekhe, inaweza ni rahisi, ma ashala alkalama, kuzungumza ni urahisi kiasi gani, lakini ukija kwenye waka kwamba wewe sasa ndio uyafanyie kazi haya shekhe, ataka jihadi nafsi. Mtu sisi cha mwisho tunachoangalia kabla ya kulala, kwanza kuangalia simu yangu, wakanitumia nani message, nikajibu, nikafanya hivi, ndio unachoangalia. Alafu kisha baada ya pale unaiweka pembeni. Anayejaliwa ndio atasoma dua, huyu ana afadhali atalala, lakini mwingine ndio pale pale analala. Ahadi yake ya mwisho ni simu, ndio aliifanya nini, aliangalia. Watu ahadi zao za mwisho ni maneno ya Allah. Mtu namkuta kwenye kitanda chake pembeni, kwenye kabati kile ameweka msahafu. Kabla ya kulala pale anafungua mwisho wa Bakara anasoma, anafungua ile Ikhlasi anasoma, anafungua. Yani anataka ahadi yake ya mwisho kabla ya kulala ni kuangalia maneno ya nani? Ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ili ikitokea imetokea kwenye kadari yoyote kwamba kaondoka kwenye hii dunia, alichokiangalia cha mwisho ni maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa na unataja hali yoyote na dhikri, hata ukiwa katika hali ya josho kubwa, wewe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala unamtaja. Hata mwanamke akiwa katika ile hali anataja, isipokuwa tu atajizuia kusoma nini Qur'an, lakini dhikri tu kama kusema subhanallah, alhamdulillah, maneno kama haya ya kujikurubisha kwa Allah unataja, wala hakuna mani yoyote, kizuizi chochote. Baada ya hiyo Allah anasema wa atiu Allah wa rasulahu, jamani fanyeni taa kwa Mwenyezi Mungu na mtume wake. Wala tanaza'u, wala msigombane. Tanazu yani maana yake msitofautiane, fima bainakum, katika baina yenu, kwa sababu mkiingia katika kugombana, Allah ametaja matukio ya tukio la kugombana, athari yake inayotokea ni nini? Waislamu wakiingia kwenye magombano, kinachotokea nini? Alfashal, ni kushindwa, kuingia ugonjwa, nguvu yenu inafanya nini? Inaondoka. Watadhhaba rihukum, nguvu yenu inaondoka. Kisha Allah anatuambia wasbiru, kuweni na subira, kwa sababu haya mambo ni magumu. Yule leo ni ibadhi, yule leo ni shafi, yule leo ni hivi, yule ni hivi. Kinachotakiwa kila mmoja aangalie kwamba mimi nimemsoma mwenzangu, nimemwelewa na amesimama kwenye hoja, Na yule nimemsoma, mmemwelewa na amesimama kwenye hoja. Tumetofautiana uelewa, ni heshimu yake, haheshimu yangu, kila mmoja maisha yaendelee. Lakini leo ukitaka wewe umkosoe yule na yule amkosoe huyu, hamwezi hata siku moja, kwa sababu hizi khilafu tunavyoziona zilizokuwepo hazijazaliwa leo wala hazijazaliwa jana, tangu qurunun mutatawila, tangu zamani zipo hivyo hivyo na zitabaki hivyo hivyo. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala angetaka la ja'ala an-nasa ummatan wahida, angewafanya watu wote wakawa wanafikiria kumoja tu. Lakini hebu niambie, ingekuwa ni ugumu kiasi gani kwamba sote sisi tunawaza mawazo mamoja, lakini leo hii utofauti uliokuwepo, huu muruna, huu utofauti ndio unakuja kupata wepesi katika nini? Katika mambo ya kimaisha. Huyu kasema hivi na ana hoja, huyu kasema hivi na ana hoja, na yule ana hoja za msingi, na huyu ana hoja za msingi. Watu wanakaa pamoja. Wala tanazau, Allah anasema msigombane mkatofautiana, kwa sababu mkifanya hivyo mtadhoofika. Watadhhaba rihukum, na nguvu yenu itaondoka na itawaingieni nyie udhaifu. Wasbiru, lakini subirini, kuweni na subira. Inna Allaha ma'as sabirin, Allah subhanahu wa ta'ala yu pamoja na wenye kusubiri. Aya hii hapa, hizi aya mbili tulizozielezea zimekamilisha idadi ya nidaat. Nidaati maana yake nini? Ni zile aya zilizoanza na ya ayyuhalladhina, ya ayyuhalladhina. Katika hii Suratul Anfal hizi ya ayyuhalladhina zimekuja sita, zimekuja sita. Ya sita yao ndio hii hapa tuliokomea nayo. Sasa hii ya sita ukiiangalia na ya mwanzo iliyokuwepo ya mwanzo katika iliyokuja zinafanana. Ya sita hii ya mwisho na ile ya mwanzo iliyokuja zinafanana. Ya mwanzo ni ipi? Ya ayyuhalladhina amanu. Yasemaje ya mwanzo ile? Inazungumza wa man yuwallihim yawma idhin duburahu. Mifauzi, hebu nisaidieni. Iko ya mwanzo.
Fattakullah wasilihu dhata bainakum.
Sio, inataka ya ayyuhalladhina amanu. Yasemaje? Yazungumza mambo haya.
Alladhina amanu
Idha laqitum
idha laqitum alladhina kafaru.
zahfan fala tuwalluhum al-adbar, mkikutana na makafiri kwenye uwanja wa vita msikimbie. Umeona? Na hii ya mwisho hii ya sita yazungumza hivyo hivyo, idha laqitum fi'atan fathbutu. Mmeona zinavyofanana? Ya ayyuhalladhina amanu idha laqitumul ladhina kafaru zahfan fala tuwalluhumul adbar. Hiyo ni ya mwanzo. Ya pili, ya ayyuhalladhina amanu atii'u Allaha wa rasulahu wala tawallaw anhu wa antum tasma'un. Ya tatu, ya ayyuhalladhina amanu istajibu lillahi wa lirrasuli idha da'akum lima yuhyikum. Ya nne, ya ayyuhalladhina amanu la takhunu Allaha war rasul wa takhunu amanatikum wa antum ta'lamun. Ya tano, ya ayyuhalladhina amanu in tattaqullaha yaj'al lakum furqanan. Ya sita, ya ayyuhalladhina amanu idha laqitum fi'atan fathbutu wadhkuru Allaha kathiran la'allakum tuflihun. Hizi aya zote hizi ni zimeanza na ya ayyuhalladhina, watakiwa tumezifasiri uzijue maana yake, kwa sababu humu kuna nidaa, kuna wito Mwenyezi Mungu anawaita watu. Kwa mfano sasa hivi tukisema, hebu nielezee ya ayyuhalladhina amanu istajibu lillahi wa lirrasuli idha da'akum lima yuhyikum, hata kama huijui vipande vyote, lakini hapa wajua twaitwa tumfuate mtume katika yale yanatupa nini? Uhai. Ya ayyuhalladhina amanu la takhunu Allaha war rasul, twakatazwa tusifanye khiana. Ya ayyuhalladhina amanu in tattaqullaha yaj'al lakum furqana, twaambiwa tukiwa na taa kwa Mwenyezi Mungu tutafanywa sisi tuwe nini? Furqan. Na ile zote hizi tumezielezea. Sasa wanaochuoni wanasema Ushindi wa Waislamu, nguvu ya Waislamu ili wapate nguvu ni kuzifanyia kazi aya hizi sita zilizokuwa katika Suratul Anfal. Hizi ni daati zote hizi, wakizifanyia kazi zote, wakazifanyia vile inavyotakiwa, basi Uislamu unarudi katika izza yake, katika utukufu wake. Lakini kuacha kufanyia kazi haya yaliyotajwa katika aya hizi sita ndio adhuf, matatizo yote yaliyokuwa nayo. Kwa sababu sisi Waislamu leo nguvu yetu iko katika nini? Iko katika kuzifuata sheria za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na sheria ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala iko kwenye kumtii mtume wake, kwa sababu man yutii rasula faqad ataa Allah. Nguvu yetu sisi iko katika takwa. Takwa maana yake nini? Takwa maana yake Allah asikukute katika sehemu ambayo kwamba hataki akuone, na akukute katika sehemu anefurahia akuone. Hiyo ni kauli ya wanaochuoni. Alimamu Ali karramallahu wajha anasema takwa maana yake ni alkhawfu min aljalil, ni kumwogopa Allah, wal amalu bitanzil, na kuyafanyia kazi yaliyokuwemo ndani ya nini, ya Qur'anul Karim, waridha bilqalil, na kuridhika na kidogo, walistidad, na kujiandaa na siku utakoondoka katika hii dunia. Hiyo ndio takwa. Yani takwa imekusanya vitu vinne: kumwogopa Allah, kufanyia kazi yaliyokuwemo ndani ya Qur'anul Karim, na kuridhika na kidogo, na kujiandaa kwa ajili ya akhira. Utasema alhamdulillah, mimi alkhawfu min aljalil, Allah namuogopa, na Qur'ani naifanyia kazi, waridha bilqalil, naridhika. Je, istidadi liyaumi rahil, kujiandaa na siku ya kuondoka unayo? Hebu Allah msikilize anavyosema katika mtu kujiandaa na siku hiyo ya kuondoka, anasema waman arada al-akhirah, na yoyote ambaye kwamba hamu yake kusudio lake ni akhira, kwamba yeye anaitaka akhira, wasaa laha sa'yaha wa huwa mu'min, akaenda mbio kwa ajili ya hiyo akhira, sio kwa ajili yake mwenyewe, kwa ajili ya hiyo akhira, na huku akiwa na imani katika kile kwenda mbio yake, faulaika kana sa'yuhum mashkura, huyo ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaenda kumlipa yaliyokuwa mazuri. Sisi nini, nguvu yetu iko kwenye kusubiri. Kusubiri kwenye hizi aya ipo, wasbiru, subirini. Nguvu yetu iko kushikamana na sunna za Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Bila ya hizi awamili hizi, shekhe, hakuna ushindi wowote tunaotarajia sisi Waislamu. Saidna Umar bin al-Khattab radhiyallahu anhu amwandikia Saad bin Abi Waqas, amwandikia barua, amwambia usika wa man ma'aka min al-ajnadi bitaqwa Allah, na kuhusia wewe pamoja na hilo jeshi uliokuwa nalo huko kumwogopa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa nini? Anasema fa inna taqwa Allah afdalul iddati ala al-adu, ucha Mungu ndiyo zawadi iliyokuwa na nguvu zaidi kwa maadui. Yani maadui mkiwabebea ucha Mungu ndio mtawashinda kuliko mkawabebea sijui silaha, sijui mkawabebea nini, sijui mkawabebea nini. Sasa leo nenda kwenye nchi za Kiislamu, nchi za Kiislamu unakuta wana majeshi, wana manini, wana manini, lakini sheria zilizokuwemo ndani ya majeshi mule nyingi zao zinapinga katika sheria za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ambao huruhusiwi kuwa na msahafu, sijui ufanywe hivi, sijui ufanywe hivi, huruhusiwi kuzungumza hivi, kujionesha madhahiri ya Kiislamu. Haya, sasa vipi nyie hapo mtakuwa na huo ushindi? Saidna Umar bin al-Khattab radhiyallahu anhu aendelea amwambia Saad bin Abi Waqqas, anamwambia innama tunsarun, nyie mnapewa ushindi sio kwa ajili ya mlivyokuwa navyo, kwamba nyie ni wengi. Kam min fi'atin qalilatin ghalabat fi'atan kathiratan biidhnillah, vikundi vingapi na vingapi vilikuwa ni vidogo, lakini vimevishinda vikundi vikubwa. Lakini sisi tunanusuriwa kutokamana na uchamungu wetu na maasi wanaofanya maadui zetu, sisi ndio tunapata ushindi. Kwa Waislamu wakirudi katika hizi awamili hizi tulizozitaja, wakazisoma hizi aya sita za ya ayyuhalladhina zilizokuwemo katika Suratul Anfal, wakazifanyia kazi, wazisome na wazifanyie kazi. Maana Allah anatuambia idha laqitum fi'atan fathbutu wadhkurullaha kathiran la'allakum tuflihun. Atoa maelekezo sema Wa atiu Allaha wa rasulahu wala tanazahu fatafshalu watadhhaba rihukum wasbiru inna Allaha ma'as sabirin. Hebu angalia hii aya ndio ya mwisho iliyomalizia kufunga mkataba, kufunga aya zile za ya ayyuhalladhina. Iangalie hii ya mwisho ilivyoishia, wa atiu Allaha wa rasulahu wala tanaza'u fatafshalu watadhhaba rihukum wasbiru inna Allaha ma'as sabirin. Kuweni na subra, stahimilianeni, kila mmoja akubali ya mwenziwe, ili muwe na nguvu, adui wenu ashindwe kuwavamia. Inna Allaha ma'as sabirin. Kisha Allah anasema wala takunu, wala msiwe nyie Waislamu, kalladhina kharaju min diyarihim, kama wale waliotoka kwenye miji yao, bataran, wametoka hali ya kuwa wana kiburi, wa riaa nnasi, na kwenda kuwaonesha watu. Allah anaambia Waislamu, nyie mkitoka kwenda vitani, mkitoka kwenda kwenye mambo yenu, msije mkatoka kama walivyotoka hawa makafiri wa Maka. Hawa walipotoka kwenda kwenye vita vya Badri, walitoka, Mwenyezi Mungu akatutajia walikuwa na sifa mbili wakati wanatoka, bataran wa riaa nnasi, wana kiburi na wanawaonesha watu, lakini sio hivyo tu, wayasuduna an sabilillah, na wanawazuia watu kwenye njia ya nini? Ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Abu Jahl yeye alipotoka kwenda vitani, kwenda Badr, walitoka wao ni kwenda kuuokoa msafara wa Abu Sufyan, si ndivyo hivyo? Msafara umeokoka, watu wakamtumia ujumbe, wakamwambia bwana, turudi tena, haina haja ya kwenda kupigana tena. Walimtuma bwana mmoja anaitwa Umair bin Wahab. Huyu Umair alikwenda kulichungulia jeshi la Waislamu, akawachungulia, akawaambia, aliporudi akawaambia, idadi yao nimewaona watu kama 300 hivi au 300 na kitu tu. Akaambiwa rudi ukaangalie tena. Umair huyu bin Wahab radhiyallahu anhu alislimu baadaye, akarudi akasema, ngoja nikaangalie isijekuwa wana kamin au wana madad. Kamini isijekuwa wameweka mitego au wana madad, wanategemea kuna nguvu nyingine itakuja kufanya nini, kuwasaidia. Akenda akachunguza, akarudi akawaambia, nimeona mauti wameyabeba juu yenu nyie. Kaja akazungumza maneno, Allah akamtamkisha maneno bila ya habari, kisha akamwambia, sioni katika wale isipokuwa mmoja wao hafi mpaka awe ameua mmoja katika nyie. Hatokufa mmoja wao katika wale watu 300 niliwaona mpaka ahakikishe kwamba ameua mmoja katika nyie. Sasa maana kwamba nyie jeshi lenu la watu 1000 na wale watu 300, ikiwa kila mmoja katika Uislamu mpaka afya awe ameua mmoja, ina maana thuluthi ya jeshi lile la kafiri itakuwa limefanya nini? Limekwisha. Awaambia sasa, ikiwa watu watakaokufa katika hilo jeshi lenu baada ya kwamba wameuliwa na Waislamu, hivi kweli kutakuwa na nyumba haikuingia msiba kwenu nyie? Jamani, hebu lifikirieni vizuri. Watu wakawa sasa kina mzee Hakim bin Hizam wanataka kuwa mshauri Abu Jahl, turudini bwana. Angalia maneno yake aliyosema, asema wallahi la narji'u hatta narida badran, haturudi sisi mpaka tufike Badr. Fanashraba fiha alkhumur, tukanywe pombe. Wananhara aljazur, tukachinje kule ngamia. Watazifa alaina alqiyan, ipigwe miziki ichezwe. Watasma'u bina alarab, na Waarabu watusikie. Fala yazaluna yahaba, mpaka waendelee kuwa na haiba na sisi kutuogopa. Sasa maneno kama haya, huyu mtu ametoka kwenda vitani, lakini kutoka kwake bataran, kwa kiburi, wa riaa nnas, umeona maneno yake, ataka Waarabu wote wamsikie. Wayasuduna an sabilillah, na anawazuia watu katika njia ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wallahu bima ya'maluna muhit, Mwenyezi Mungu anasema kwa wanaoyafanya yote ameyazunguka na anayajua vizuri. Sasa sio hivyo tu, wa izayyana lahum shaitan a'malahum, shaitani sasa akafanya kazi yake, na ndiyo anoifanya siku zote. Shaitani kazi yake ni kupamba matendo.
Yeye kazi yake anapamba matendo, matendo ya jawarih, ya viungo anayapamba, matendo ambayo kwamba ni ya mengine ya moyoni anayapamba. Unamkuta mtu anapenda kuiba, anapenda kudhulumu, kula mali za watu, kuzungumza uongo, yale yote shekhe, kazi ile anayoifanya ni nani? Ni shetani. Kuna shekhe mmoja asema, alitoa mfano hapa, anasema msikae mkamsingizia ukasema ah, shetani bwana ndio alitusababishia haya matatizo sisi mpaka mtu ukawa afanya hivi. Asema shetani, huyo shekhe asema shetani ni kama vile umekwenda kwenye jumba la maonyesho, wanapokuja wale watu wa maonyesho Sabasaba, huwa si wanaleta vitu mbalimbali mule, utakuta hapa sijui kuna kilimo, hapa kuna sijui yule auza nini, yule pale auza hivi, yule maonyesho yale. Sasa kila mwenye duka alivyo huwa alipamba lile duka lake na zile bidhaa zake, lakini hakushiki shati wewe unaopita pale kwenda kuangalia yale maonyesho, njoo dukani kwangu ununue. Yeye kapamba tu vitu vyake. Sasa shetani naye anapokipamba anapamba yale mambo, uzinifu anaupamba, wizi anaupamba, ubadilisha jina, kamari anaibadilisha jina aipamba, sijui pombe ibadilisha jina aipamba, kiasi ya kwamba mtu anakuwa roho yake inakuwa mutmain. Sasa katika vita vya Badr, shetani alichokifanya nini? Aliwapambia makafiri wa Maka, zayyana lahum shaitanu a'malahum. Walikuwa hawa Makuraishi, kuna kabila wanaliogopa, kuna mtu wao walifanya mikasa. Sasa wakadhania lile kabila walilolifanyia mikasa litarudi liwalipizie kisasi, wakawa wanaogopa ogopa, wana kama hatihati, tutoke tusitoke, tusije tukaja alafu wale wakatuvamia, ikaja kuwa ni vurugu, twapigana na hawa na hawa. Shetani akajitokeza katika sura ya Suraka bin Malik, sahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ibn Abbas anasema jaa Ibilisu, alikuja Iblis yauma Badr, siku ya vita vya Badr, fi jundin min ash-shayatin ma'ahu fi surati Suraka bin Malik, yuko katika sura ya Suraka bin Malik. Suraka bin Malik mwamjua, ni yule ambaye kwamba kulipotangazwa kwamba atakayemshika Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam atapewa ngamia 100, akachukua farasi wake yeye, ikawa anamfukuzia Mtume wakati anakimbia anafanya hijra Mtume kutoka Maka kwenda wapi? Madina. Ikawa kila akimkaribia Mtume yule farasi wake anamwangusha, anadidimia chini. Akamwambia akamwita Muhammad, Muhammad, hebu subiri, sababu alikuwa hajaslimu kwa wakati ule, yuko na Abu Bakar radhiallahu anhu. Mtume akamuuliza Suraka, kaifa bika ya Suraka, itakuwa vipi hali yako wewe Suraka itapokuja hiyo siku, idha labista siwarai Kisra, utapovaa yale mavazi yale anaovaa yule mfalme wa Kikisra yule Kifursi ambaye ndio dola ilikuwa na nguvu wakati huo, utakuwa na hali gani? Yale mavazi yako ndio wewe wavishwa wewe, na mavazi yao shekhe, sio mchezo, yamejaa madhahabu, yamejaa kila fedha, yamejaa hivi. Suraka asema mimi nina ngamia 100 mmeahidiwa, huyu aniahidi kwamba nitakuja kuvishwa nguo ya Kisra, wakati yeye mwenyewe hana amani hata ya mji anaotoka ukimbia, alafu anitajia mambo ya Kisra. Akaona haya, amwambia lakini mimi naomba amani tu nirudi, maana alichokiona yeye sio jambo la kawaida. Farasi kila mnyama wake akitaka kukaribia kwa Mtume anadidimia, anamuinua, anaangushwa. Akarudi zake Suraka. Njiani Mtume alimwambia nichukulie, Mtume sallallahu alaihi wasallam alimwambia naomba unifanyie kazi moja tu, nifutie athari yetu, na yoyote utakayekutana naye wewe mpoteze. Sasa ikawa wale watu wanaokuja katika ile njia ile, Suraka anawaambia mimi ndio mjuzi wa njia, hakuna mtu yoyote anayejua njia ya kwenda Madina zaidi yangu mimi, mimi ndio najua chochoro zote, hii njia hii hayupo. Kwa hiyo akawapoteza nini? Maboya. Kweli lile tendo likaja kutokea wakati wa khalifa wa Saidina Umar radhiallahu anhu, walipokwenda kufungua kule Madain, wakazichukua zile mali za Kisra wakaja nazo mpaka Madina, ngawira zile. Akaambiwa Suraka, njoo, ulipewa ahadi na Mtume utavawe. Mtume amekufa mwaka sijui wa 11, kafa.
Ya ile inafunguliwa kwenye mwaka wa 15, na lile tukio lile limeshapita karibia miaka 10 na ngapi, lakini kwa vile Mtume sallallahu alaihi wasallam, ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyu yuha, yote ni wahi yake, akavishwa Suraka zile nguo. Sasa Suraka huyu shetani siku ile, usiniulize kwa nini shetani alijifananisha kwa sura ya Suraka, sijui kwa nini hilo mpaka tulitafute. Sasa alikwenda kwenye vita vya Badri, shetani akiwa katika sura Suraka. Faqala shaitanu lilmushrikin, akasema kuambia washirikina, la ghaliba lakum alyawma minan nas, leo nyie hamtoshindwa. Wa inni jaru lakum, na mimi niko pamoja na nyie, nitawasaidieni. Watu wakaona mambo mazuri. Kwa hiyo wa idh zayyana lahum shaitanu a'malahum wa qala la ghaliba lakum alyawma minan nas, maneno haya aliyesema ni shetani kabla, la hamtoshindwa leo na watu wowote, wa inni jaru lakum, na mimi niko pamoja na nyie. Sikiliza kilichotokea sasa. Falamma taraatil fi'atani, ngoma sasa zilipokutana uso kwa uso, hawa Waislamu na hawa ni makafiri. Shetani akachungulia, amuona Jibrili yuko pale, nakasu ala aqibaihi, alirudi nyuma shekhe, ikawa arudi nyuma nyuma hivi, nakasu ala aqibaihi, ikawa arudi nyuma nyuma. Watu vipi wewe? Asema waqala inni bari'un minkum, bwana vipi bwana, niko mbali na nyie. Inni ara ma la taraun, mimi naona ambao kwamba nyie hamuyaoni. Kashamuona Jibrili shekhe, malaika wameshuka. Inni akhafu Allah, mimi naogopa adhabu ya Mwenyezi Mungu. Lakini wale wanaoambiwa shekhe, wana viziwi, hawasikii, hawaelewi kitu gani, hawaelewi kabisa. Shetani karudi ala aqibaihi, nakasa ala aqibaihi, karudi nyuma nyuma sasa hivi. Waqala inni bari'un minkum inni ara ma la taraun inni akhafu Allah wallahu shadidul iqab. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala adhabu zake zinafuatiza kwa baada ya kufanya dhambi tu, kinachofuata ni adhabu za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala pale pale. Mara nyingi katika matukio shetani ana tabia ya kujifananisha na vitu. Tunaweza tukatoa mifano wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam na wakati wa Saidina Umar vile vile, hata malaika walikuwa wakijifananisha na sahaba Duhai al-Kalbi, wakijifananisha katika sura yake. Inshallah kesho tutatoa mifano kadhaa, alafu tuendelee na aya zinazofuata Mwenyezi Mungu akituwezesha inshallah. Allahumma ij'al jama'ana hadha jama'an marhuma waj'al tafarruqana min ba'di tafarruqan ma'suma wala tada' fina wala ma'ana shaqiyan wala mahruma. Allahumma ashfina washfi mardana marda almuslimin warhamna warham mautana mauta almuslimin wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in walhamdulillahi rabbil alamin. Watu mnatafuta sinema, mtu anaangalia misalsal apoteza muda wake, wakati ukisoma Qur'ani misalsal kama eti misalsal, visa vizuri kama hivi vilivyojaa, yani waviona sasa, na sio vya uongo, yani visa vya ukweli vimetokea. Kwa mfano lile jabali walioshuka malaika pale Madina kwenye vita viwanja vya Badr, lile jabali lile shekhe lina tofautiana kabisa na majabali yote yaliyokuwepo pale. Mchanga liko kama aina ya mchanga mchanga hivi, tofauti kabisa na yale majabali mengine, kwa sababu ni sehemu ambayo kwamba wameshuka malaika wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Nenda ukaandike kwenye mtandao, yani jabali walioshukia malaika kwenye vita vya Badr, utaliona la tofautiana kabisa na majabali mengine yaliyozunguka maeneo ya pale. Sehemu yote iliyokanyagwa na watu wema shekhe, ina utukufu wake na ina kheri zake. Wassalamu alaykum warahmatullahi.